Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 21. Somo lisemalo hakuna mtu asiyeweza kujaribiwa. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 5 na 6. Usifikiri kwamba maisha ya Kikristo ni maisha yasiyo na majaribu. Majaribu yatamjia kila Mkristo. Wote wawili, Mkristo na yule asiyempokea Yesu kuwa kiongozi wake, watapatwa na majaribu. Tofauti ni kwamba huyu wa pili anamtumikia Shetani, akifanya matendo yake mabaya, wakati Mkristo anamtumikia yule aliyekufa ili kumpatia uzima wa milele. Usiangalie majaribu kama kitu cha ajabu, bali kama njia ambayo kwayo tunasafishwa na kuimarishwa. Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, anatuasa Yakobo, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Yakobo 1 mstari wa 2 na 3. Katika maisha ya mbinguni tutaelewa mambo ambayo yalitutatiza hapa duniani. Tutaelewa jinsi tulivyokuwa na msaidizi thabiti na jinsi malaika wa Mungu walivyoamuriwa kutulinda tulipokuwa tukifuata mausia ya neno la Mungu. Yesu atawapatia uwezo wote wanaompokea wa kufanyika kuwa wana na binti za Mungu. Yeye ni msaada ulio karibu katika wakati wote wa uhitaji. Hebu na tuone aibu kwa sababu ya imani yetu inayoyumbayumba. Wale wote ambao wameshindwa wanapaswa kujilaumu wao wenyewe kwa kushindwa kwao kumpinga Shetani. Wale wote wanaochagua wanaweza kuja kwa Yesu na kupata msaada wanaohitaji. Katikati yenu anasimama mshauri mwenye nguvu wa zama zote, akiwaalika kuiweka imani yenu kwake. Je, tutoke kwake na kuwageukia wanadamu wasioaminika ambao nao ni tegemezi kwa Mungu jinsi tulivyo na sisi? Je, tumeanguka mbali sana hata kushindwa kurejea? Je, hatujawa na hatia kwa kutarajia kidogo sana ambacho hatujaomba kile ambacho Mungu anatamani kutupatia? Nitautaja wema wa Bwana.
Sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli. Maana alisema, hakika ndiyo watu wangu hawa, wana wasio na hila. Akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Isaya 63 mstari wa 7 hadi 9. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo hakuna mtu asiyeweza kujaribiwa. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa majaribu ni sehemu katika maisha ya Mkristo. Tunaomba tulifanyie kazi somo hili katika maisha yetu. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.